Bankabara Kakaraba. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa nimesema anaitwa nani? Wewe umesikia nimesema hivyo? Alikuwa anaitwa Bankabara Kakaraba. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa hivyo. Huyu mtu alikuwa mwenda wazimu. Alikuwa nani? Mwenda wazimu si anakuwa anajiongelesha. Sasa akiwa anaongea kwa barabara alikuwa anasema, ukitenda vizuri umejitendea mwenyewe, ukitenda mabaya umejitendea nini? Sasa kulikuwa na familia moja, kulikuwa na familia. Kulikuwa na familia. Haya, huyo kulikuwa na baba, mama na watoto. Kulikuwa na baba na mama na sasa siku moja ule Bankabara Kakaraba alikuwa anapenda akienda akitembea kwa barabara anasalimia wale watoto. Sasa siku moja, huyu mama akaona, akasema, huyu mzee amenizoea, kila siku ni kusalimia tu watoto wangu, haizi salimia wengine. Akaamua kupika chapo. Akaamua kufanya nini? Nani anapenda chapo? Hey, na huyo alikuwa anapenda chapo. Hey, akaamua kupika chapo. Lakini venye alipika chapo, akaweka sumu. Akafanya nini? Hai, ule Bankabara Kakaraba akukuja, akamfungia, akamfanyia nini? Akamfungia zile chapo. Si ule akachukua akaenda. Akiwa kwa njia akaona wale watoto wa ule mama, akamsalimia. Kumsalimia akawapea nini? Chapati. Akawapea nini? Wale watoto wakakula. Wakafanya nini? Kufika kwa nyumba, tumbo ikaanza kuuma. Tumbo ikafanya nini? He, mama akashangaa, mbona tumbo inauma? Akakumbuka, akawauliza, kwani mmekula nini? Akawaambia ile chapo tulipewa na nani? Bankabara Karaba. Si ndio? Alikuwa na nani? Ile chapo ilikuwa na nini? Ilikuwa na nini? Ndio ule mwandazimu alikuwa anasema, ukitenda mema umejitendea nini? Ukitenda mabaya umejitendea nini? Angepika chapo mzuri ampe watoto wake, wangekuwa wanaumwa na tumbo. Haya, angepika venye alifanya, si yeye ni yeye ndo aliumia mwishowe. Haya, so wewe ukifanya vizuri, jua umejifanyia nani? Wewe mwenyewe. Na tena ukifanya mabaya, umejua umefanya nini? Umetenda wewe mwenyewe.